Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, amekiri hadharani kwamba anawachukia Warusi, na wakati huu ameonekana akisema kwamba anatamani rais wa Urusi Vladimir Putin walau hata angekufa. Hizi ni kauli ambazo anazitoa kiongozi huyo wa Ukraine, na amesema kwamba chuki kwake kwa Warusi ni mojawapo ya nguvu zinazomsukuma kuendelea katika mzozo dhidi ya Moscow. Katika mahojiano na gazeti la kila siku la Ufaransa la Le Figaro linalochapishwa Jumatano, Zelensky alitambua mhemko huo kama moja ya vichochezi vyake vitatu muhimu vya kisaikolojia tangu kuongezeka kwa mzozo mnamo Februari mwaka 2022. Zelensky alisema anachukia Warusi ambao waliwaua raia wengi wa Ukraine, akiongeza kuwa aliona mtazamo kama huo unafaa wakati wa vita. Motisha zake zingine zilijumuisha hisia ya heshima ya kitaifa na hamu ya vizazi vyake kuishi katika ulimwengu huru, akimaanisha Ukraine inayoshikamana na watu wa Magharibi. Maafisa wa Kiev wameshutumu Urusi kwa kuwakandamiza watu wa Ukraine. Zelensky hapo awali aliashiria upendo wa uhuru wa Ukraine kama sifa inayowatofautisha na Warusi. Zelensky ambaye muhula wake wa urais uliisha mwaka uliopita alichaguliwa mnamo mwaka 2019 kwenye jukwaa lililolenga kumaliza mvutano na Moscow na kupatanisha wa Ukraine wa kabila la Urusi ambao wengi wao walipinga mapinduzi ya mwaka 2014 yaliyoungwa mkono na Magharibi huko Kiev. Hata hivyo, juhudi zake za awali za kidiplomasia zilizuiliwa na wazalendo wenye itikadi kali na hatimaye kuangukia katika mvutano miongoni mwa raia wake. Tangu mapinduzi hayo, Kiev imetunga sera mbalimbali zinazodhoofisha haki za makabila madogo, huku walengwa wakuu wakiwa ni Warusi. Moscow imemshutumu Zelensky kwa kuzidisha ukandamizaji huo, haswa kwa kushambulia kanisa la Kiorthodoksi la Ukraine, dhehebu kubwa zaidi la kidini nchini humo, ambalo sasa linakabiliwa na marufuku ya kuwa na uhusiano wa kihistoria na Urusi. Katika mahojiano ya hivi majuzi, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alidai kwamba Zelensky anashughulikia sehemu ya watu ambayo inashikilia maoni ya itikadi kali ya kulia ya Revanche na ya Banderite, huku sura yake kama kiongozi wa kitaifa inazidi kuzorota. Zelensky hataki kuonyesha udhaifu, kwani anagundua kuwa siku zake zinahesabiwa, afisa huyo wa Urusi alidai. Hata hivyo, moja kati ya maneno ambayo bwana Zelensky ameyazungumza katika siku za hivi karibuni ni juu ya namna anavyomchukia rais wa Urusi bwana Vladimir Putin, akisema kwamba anatamani kiongozi huyo hata angefariki katika siku za hivi karibuni. Zelensky alipozuru Ufaransa alifanya mahojiano na kundi la vyombo vya habari, na katika mahojiano hayo alithibitisha kuwa anasikitishwa na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati kuanza kutekelezwa, na alishangaa waandishi wa habari alipojibu maswali kuhusu wasiwasi aliokuwa nao na rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kuwa kifo chake kipo karibu. Zelensky pia alieleza kuwa uongozi wa Marekani hivi sasa unashawishiwa na simulizi za bwana Putin. Zelensky alieleza kuwa Putin anahofia kupoteza madaraka aliyokuwa nayo. Anasema kinachomwogopesha Putin ni kupoteza mamlaka yake. Hili linategemea ustawi wa jamii, lakini pia linategemea umri wake. Putin atakufa hivi karibuni, hiyo ni kweli, na yote haya yataisha, alisisitiza rais huyo wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky. Alisema zaidi, anaweza kufa kabla ya kumaliza maisha yake ya kihistoria ambayo ni ya kutofaulu. Hicho ndicho anachohofia na pia kuachwa pweke, Volodymyr Zelensky alijibu wanahabari hao alipoulizwa kuhusu Putin. Zelensky hakutoa maelezo zaidi kuhusu msimamo wake isipokuwa kusema kuwa Putin anataka kurejesha umoja wa Kisovieti USSR na hata zaidi ya hapo. Akizungumzia kuhusu mapumziko ya mashambulizi ya nishati, Zelensky alithibitisha kuwa hakukuwa na mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati usiku uliopita. Hii ni hali ngumu kuhusu ufuatiliaji wa mashambulizi. Hadi sasa timu za kiufundi bado hazijajua itakavyokuwa, lakini sitaki kusema uongo. Hakukuwa na mashambulizi dhidi ya nishati usiku huu. Kulikuwa na mashambulizi kwenye miundombinu mingine ya kiraia, zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani 100, lakini hakukuwa na mashambulizi dhidi ya nishati usiku, alifafanua Bwana Volodymyr Zelensky. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utaweza kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.